Karibu. Majonzi yalitanda katika kijiji cha Kiganjo West huko Thika pale jamaa na marafiki wa familia ya wakili Paul Magu walipojumuika kwa mazishi. Paul Magu, mkewe na watoto wao watatu walifariki mwezi uliopita katika hali ya kutatanisha, huku ikidaiwa kuwa Magu ndiye aliyetekeleza mauaji hayo. Wote watano walizikwa katika kaburi moja, huku baadhi ya jamaa wakishindwa kuzuia machungu na mafadhaiko. Waliohutubu katika mazishi hayo walitoa wito kwa wananchi kuwa makini na maeneo wanayoabudu, huku wakitoa wito kwa maafisa wa usalama kukamilisha uchunguzi na kuhakikisha wahusika wameadhibiwa. Kufikia sasa, mwanamke mmoja anayesemekana kuwa mhubiri, Ann Kanyoro, anazuiliwa na polisi.
Kijana yako kama anashinda kanisani, he is a good boy. Msichana wako akishinda kanisani, samahani, unasema ni msichana ako na mienendo mema. Ile kanisa kweli tunaijua ni kanisa gani? Kwa leo tunasema itafika wakati tutakosa imani kwa kanisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupatie nguvu tusikose imani kwa kanisa.
Serikali yetu ya Kenya, something needs to be done and done urgently. Kwa maana hata ingawa mambo haya yanahusika na mambo ya kidini, ni lazima wale wote ambao wanahusika basi watafutwe na ijulikane wazi whether these people really preach the good news of God, of salvation, ama ni mambo mengine ambayo yanafanyika.